Nilitoka nikiwaambia kwamba tunaenda kwenye kikao cha tathmini kuhusu mwendelezo wa zoezi la uokoaji ambalo linaendelea hapa Kariakoo. Sasa tukiwa kwenye kikao cha tathmini cha kazi inayoendelea, moja ya ajenda ambazo ilizungumzwa ni kuhusiana na utaratibu wa uokoaji ambao tayari kulianza kutokea maneno kwenye mitandao ya kijamii kwamba baada ya masaa 72 kwa kawaida kwa standard za kimataifa kwamba zoezi la uokoaji kwenye maeneo kama haya linabadilika na wanaanza kutumia mashine kama pale inapolazimu. Sasa Mheshimiwa Rais ndani ya muda huu ametoa maelekezo kupitia kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, na maelekezo haya yaje kwa kikosi chetu cha uokoaji zimamoto kwamba zoezi liendelee kwa masaa mengine 24, wasisitishe kwa masaa mengine 24 kabla ya kubadili hatua yoyote. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwafahamisha kwamba zoezi linaendelea, halitositishwa kama ambavyo wananchi wengine wameanza kuwa na hofu. Imempendeza Mheshimiwa Rais kwamba hawa ni Watanzania wenzetu wako huko chini. Tutaendelea kutumia mbinu ambazo zimekuwa zikitumika za uweledi zaidi na ustadi zaidi kuhakikisha kwamba kwanza tunaridhika kwamba hakuna ambaye yuko hai ambaye atasumbuliwa au ataangushiwa kifusi au kwa namna yoyote ile itamkuta ili kuweza kumsababishia kupoteza maisha. Baada ya masaa 24 tutatangaza utaratibu unaofuata. Kwa hiyo nimesema nije niwaambie matokeo ya kikao cha tathmini na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambayo yamepitia kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu na kuja kwenye jeshi letu la Zimamoto. Nawashukuru sana. Asante.